Aliyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wenzangu katika imani, wa ya man kana fi Ramadhani, shahru Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, qad irtahala ankum, tayari umesha kuondokeni, umesha malizika. Faman kana minkum muhsinan fihi, aliyekuwa miongoni mwenu katika Waislamu ni mwenye kutenda matendo mazuri ndani ya Ramadhani, falyahmadillahu ala dhalik, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezeshwa kufanya hilo. Amshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwezesha kufanya matendo mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakadhalika waliyubashir biadhimi thawab, na afurahie kupata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu almaliku alwahhab, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumiliki kila kitu na ndiye mtoaji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya man kana fi Ramadhani, ewe Muislamu uliokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa in kana au wa in kunta musia, Muislamu aliyekuwa ndani ya Ramadhani kama aliteleza kamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyatubu ila Allah, basi arudie arudie atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, afanye toba ya kweli ya kutorejea katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Inna Allah, kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatubu ala man taba, yuko tayari kumpokea kila Muislamu anayejuta kutubia kwa makosa aliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waliyuhsina alkhitama, na afanye hivyo ili mwisho wake uwe mzuri katika kumaliza Ramadhani na katika maisha yake ya hapa duniani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya man kana fi Ramadhan, ewe Muislamu uliokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, banaita hayataka, ulitengeneza maisha yako ala istiqama, katika msimamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, uko tayari kuyatekeleza yote aliyokutaka uyafanye Allah katika Ramadhani, minasiyam wa ghairu dhalik, kutokana na saumu na mengineyo ambayo si saumu. Alistiqama, ulikuwa na msimamo. Lakini fama maana alistiqama, msimamo uliokuwa nayo katika Ramadhani maana yake ni nini? Wanasema istiqama sulukun siratul mustaqim, ulikuwa ukipita ile ile njia iliyonyoka ambayo aitaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa alistiqama, ni suluku siratul mustaqim, ni kuipita njia iliyonyoka, min ghairi taawuj anhu, pasina kubabaika na wala pasina kupindapinda, mara ukamwasi Mwenyezi Mungu na mara ukamtii Mwenyezi Mungu, ulinyoka kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa alistiqama allati kunta ma'aka fi shahr Ramadan. Mwenzako katika imani. Waqala al-akharun, mwingine akasema istiqama luzumu taa, ni swala la Muislamu kujilazimisha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na uwezo wa kufanya lolote alifanyalo katika Ramadhani, lakini akajilazimisha kumtii Allah. Hii ndio istiqama. Mwenzako katika imani, shahru Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umekupa msimamo katika ibada. Wa ya man kana fi Ramadhani, ewe Muislamu uliokuwa katika Ramadhani, fahamu ya kuwa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mwenzako katika imani, ulipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, Uliyofanya ndani ya Ramadhani, a'taqaka maulaka Allah subhanahu wa ta'ala minan nar, aliokuacha huru na moto wa Jahannam. Kwa sababu tuambiwa shahr Ramadhan al-ashru al-awla ni mwezi wa 10 la kwanza, ni 10 la rahma, la pili al-maghfira, la tatu al-itqu minan nar, ni Waislamu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa ufahamu ya kuwa ulipokuwa ndani ya Ramadhani na kumalizika Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala a'taqaka minan nar, kakuacha huru na adhabu ya moto wa Jahannam. Lakini kuacha kwenyewe alla tauda, usije ukarejea kwa yale maasi ulikuwa ukiyafanya kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya man kana fi Ramadhan, ewe Muislamu uliokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulipokuwa katika Ramadhani, taawadta qira'ata alquran, uliisoma sana Qur'an, ulisoma sana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Kwa sababu kunta fi shahri alladhi unzila fihi alquran, ulikuwa ndani ya mwezi ambao Qur'an imeshuka ndani yake, ukawa na juhudi za kuisoma sana Qur'an. Lianna alquran, kwa sababu Qur'an huda, ni mwongozo kwa Muislamu, wa nur, na ni nuru kwa Muislamu, wa shifau lima fi sudur, na ni ponyo kwa yaliyokuwemo katika nyoyo za Waislamu. Ndio maana tukaisoma sana katika mwezi wa Ramadhani. Asiyeweza kusoma alisikiliza sana, aliweza kusoma alisoma sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa hivyo. Idhan wa ba'da Ramadhani fala ta'ridu anhu, usije ukaitupa kando tena Qur'ani ukaacha kuisoma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa ya man kana fi Ramadhan, ewe Muislamu uliokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulipokuwa katika Ramadhani, taawata qiyama laila, ulisimama sana usiku kwa kufanya ibada za aina mbalimbali, ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Istamir ala dhalika, kuondoka Ramadhani, endelea na utaratibu huo, walau biqalil, hata kama kwa uchache. Ulikuwa waswali tarawehi rakaa 11, baada ya kuondoka Ramadhani, hata kama kuweza 11, walau biqalil, simama usiku, swali raka zako mbili, baada ya raka mbili swali raka zako tatu za witri, tayari umesha swali kisomo cha usiku. Asema sallallahu alayhi wasallam, khairul a'mal aqwa adwamuha wa in qalla, matendo mazuri kwa Muislamu ni yale yaliyokuwa machache alafu yakawa ya kudumu na ya kuendelea. Kwa dumisha matendo machache yawe ni yenye kudumu ili upate khairi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wa ya man kana fi Ramadhan, ewe uliokuwa ndani ya Ramadhani, ewe Muislamu uliokuwa ndani ya Ramadhani, taawata siyama, ulifunga sana somo Ramadhani, umejitahidi ukafunga atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ulifanya hivyo taatan lillah, kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukitambua kwamba hapa duniani umeletwa na Allah kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an tukufu, ayahsabu al-insan, hivi adhani mwanadamu ayutraka suda, ataachwa duniani akaye hivi hivi, bimaana la yu'maru, haamrishwi, wala yunha, na wala katazi, haiwezekani. Maisha ya mwanadamu lazima aamrishwe na Allah, lazima akatazwe. Katika maamrisho, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa na kuamrishwa kufunga saumu ya Ramadhani. Sasa taawata, ukazoea Muislamu siyama Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Famdhi, kwa hali hiyo basi endelea fi hadha alada, endelea na desturi ya kufunga. Limadha? Lianna siyama, kwa sababu saumu mazalat mashru'ati fil am, bado ipo kwa muda wa mwaka mzima. Mfano siyamu sitatu min Shawwal, bado kuna funga ya sita katika mwezi huu wa Shawwal ambao tumeanza leo.
Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man swama ramadhana, Muislamu atakayefunga Ramadhani, thumma atba'ahu sittata min Shawwal, kisha akafuatisha siku 6 katika Shawwal, kana kasiyamu dahar, anakuwa kama vile amefunga mwaka mzima, yani anakuwa amefunga mwaka mzima. Wanawachuoni ikhtisari kwa ufupi kuzungumzia hadithi hii katika kuifafanua, wakasema hivi, unapofunga mwezi wa Ramadhani, wakasema alhasana biashri amthaliha, kuwa jema moja sawa na thawabu 10. Sasa ukifunga Ramadhani sawa na mtu ambaye amefunga miezi 10 kwa mahesabu ya alhasana biashri amthaliha, sawa na Muislamu uliofunga miezi 10. Sasa uliokamilisha somo ya Ramadhani Muislamu, thawabu unazopata ni sawa na mtu aliyefunga miezi 10. Sasa Mtume akaja akasema hivi, atakayefunga miezi hii 10 ya Ramadhani kisha akafuatisha siku 6 za Shawwal, anakamilisha idadi ya miaka ya mwaka mzima. Maana siku 6 wanachuoni kwa mahesabu yao wanakuambia sawa na miezi miwili. Miezi miwili ya miezi 10 sawa na miezi 12 ambayo ni mwaka mzima. Ndio maana Mtume akasema atakayefunga somo ya Ramadhani kisha akafuatisha siku 6 za Shawwal, huyu kana kwamba atakuwa amefunga mwaka mzima. Hizi ni thawabu min indillah. Kwa hiyo katika Ramadhani ulizoea kufunga, lakini pamoja na kuondoka Ramadhani somo bado zipo, mfano 6. Wakadhalika thalathatu ayyami fi kulli shahrin, kuna saumu ya siku 3 kila mwezi ambayo tunaziita ni ayamu bibu, masiku meupe, tarehe 13 kila mwezi, tarehe 14 kila mwezi na tarehe 15. Haya ni masiku, ni ibada ambazo zimo katika maisha ya Muislamu kila mwezi. Wakadhalika ashrun alula min Dhulhijja, bado kuna saumu ya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, bado tunaishi nayo katika mwaka huu wa ambao tuko nao. Kwa saumu Waislamu tunayo. Wakadhalika yaumu Arafa, tuna saumu ya siku Arafa katika huu mwezi huu wa Dhulhijja. Ndugu zangu, wa maa dhalika indana siyam yaum alkhamis wa yaum alithnain, bado Waislamu kunafunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Hizi zote ni kuendelea kumjenga Muislamu azidi kuishi kiibada baada ya kuondoka Ramadhani, baada ya saumu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya man kana fi Ramadhan, ewe Muislamu uliokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ewe Muislamu uliokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimma qulna bijumla, katika ambayo tumezungumza yote kwa ujumla, fadhmu ala dhalika, dumisha hayo katika mwezi inayokuja baada ya Ramadhani. Limadha? Lianna alulama yaqul, wanachuoni wanasema kwa jumla, hakika miongoni mwa alama za kukubaliwa Muislamu matendo aliyofanya katika Ramadhani, ittiba'u alhasana bilhasana, ni Muislamu mazuri aliyofanya ndani ya Ramadhani afuatishe uzuri baada ya kuondoka Ramadhani. So kuondoka Ramadhani hiyo ni sababu ya kufungua milango ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya man kana fi Ramadhan, ewe Muislamu uliokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Fi khitamu, Allah as'alu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayatakabala minni wa minkum, anikubalie mimi na Waislamu kwa ujumla Eid mubaraka, Eid ya baraka, usherekee kwa utaratibu ambao autaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma atina fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal sadaqatina, Allahumma taqabbal ruku'ana, Allahumma taqabbal sujudana برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير.
Hutuba pia kama ilivyo, kufanyia kazi ndio mahala pake, sigusi wala sichokozi kwa lolote lile. Sasa kufuatia matangazo yangu ya leo, la kwanza kabisa, kwanza kutangazia Waislamu kwamba kutakuwa na chakula mchana hapa msikitini cha watu wote. Hiyo la kwanza. La pili, vijana tuvunje mabusati yale ambayo tumefunga pale, na shababu wote ambao tumeshirikiana, basi tusaidianeni katika hilo ili kila kitu kiwe mahala pake, na baada ya hapo tuendelee kusherehekea Idi kama Allah.